Hifadhi vyombo baada ya kuviosha ndo kuvihifadhi tena eh?
Sawa, yaani sijakataa. Nimeenda kuvihifadhi ili nimalize kazi, nitakuja kuviosha, nataka niwahi kidogo.
Kazi gani? Kwani ni hadi nini eh?
Nitaviosha. Nimepigiwa simu ya dharura kazini, inahitajika, kwa hiyo nimeona nivipeleke jikoni, nikirudi nitakuja kuviosha tu. Lakini
Ukirudi wewe muhimu ya safari yako kuliko mimi hapa nyumbani.
Di mke wangu, yaani usijifananishe wewe na kazi. Wewe una nafasi yako na kazi pia na nafasi yake. Tambua ya kuwa nisipokwenda kazini hapa ndani patakuwa pariki.
Unasemaje? Kwa hiyo kazi na mimi muhimu kazi, si ndio? Eh? Kwa yote nilokufanyia umeyasahau kwa sababu ni leo tu mimi naumwa eh? Mume wangu, mbona unakosa utu wewe? Wewe ni binadamu aina gani wewe? Mume wangu,
Basi nimekuelewa, nitakifanya hicho unachokitaka. Kama ni kuosha vyombo tu nitaviosha.
sio vyombo tu, hujafagia, hujasafisha choo. Nani anafanya?
Basi sawa.
Na sio kufanya tu unachokitaka. Leo nimesema hamna kuondoka, nataka tukae wote hapa mimi na wewe nyumbani. Nadhani tumeelewana. Nenda kaoshe, kuna kazi zingine za kufanya na tushinde hapa wote nyumbani leo.
Tutaishia hapa hapa kukaa vijiweni kupiga stori, tukaze.
Na wewe utafute kazi, sio useme tu tukaze upo kijiweni muda wote.
Juzi ilitokea kazi ya kuchimba shimo, mtoto kakimbia.
Usikanyeka.
Umenyeka wapi babu, acheni hizo. Poa kama
Abduli wa Shobo huyo.
Shobo vipi tena ndugu yangu?
Ah, basi ndugu yangu sana. Niambie ndugu.
Auze kichwa.
Hakuna mtu alozingua yoyote ule zaidi ya Ailam.
Kumbe tuelezee.
Ila moyo huyu.
Ailam huyu huyu nimetoka kwao sasa hivi hapa. Kupita pita nimeshuhudia Ailam akipigwa makofi na mkewe.
Ailamu huyu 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 huyu. Haya, unayosema wewe bwana ya kweli?
Ilo shobo wananisingizia, ila mimi ni Abduli. Ila kama taarifa zangu mnasema hizo ni shobo, mimi sikatai, semeni tu ni shobo. Ila hizo taarifa za kweli na za uhakika.
Sikilizeni, sikilizeni. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Huyu mimi namjua A to Z huyu. Tumekuwa wote mpaka tunafika umri huu. Wewe kaka uko wazi siku hizi. Hapa mtaani tunakujua.
Midevu kibao rafiki yetu. Si bora ungekuwa wa kike tu.
Alafu mtu mzima wewe ujue. Mtu mzima wewe bidi uwe na familia sasa hivi. Kwani mambo ya umbeombea atakupeleka wapi ndugu yangu?
Sikiliza sasa nikupange. Mimi wakati pita pita zangu kabisa, nimepita kwa kina Ailam. Hii serious nakwambia, narudia tena na sitarudia tena kama mpo makini. Kwamba kuwa nimeshuhudia Ailam akipigwa makofi 50 na mkewe. Kila kitaka kujitetea mikofi.
Za saa hizi jamani.
Safi kwema.
Fresh wazima.
Salama.
Wazima ambavyo tuona.
Nimesikia sijui nani nani.
Nani nani?
Nani hiyo story tu nimetokea kuipenda jamani.
Asa upende na kuhusu.
Kuipende wewe inakuhusu.
Wewe
Wewe dada nenda,
Serious kabisa.
unaenda kwanza.
pita pita kwanza, nenda wewe. Wewe dada, tunakuomba pita.
Wewe pita. Toka lini?
Kwani nyie mnaona tabu mimi kusimama hapa?
Wewe sikia, oya.
Nyie ndio mnaosimulia au huyu ndio anaosimulia?
Wewe sikia, pitana zako basi.
Hiyo haikuhusu.
Wewe historia ikuhusu.
Hebu jisikilizeni, kwa nini asiambiwe?
Toka lini ukaanza kukaa hapa? Toka lini?
Basi acheni nimwambie kama nyinyi hamuwezi. Ailam kapigwa mikofi na mkewe kisa vyombo.
He?
Ndio story ilikuwepo hapa na trend.
Wewe
Wewe dada nenda,
Serious kabisa.
unaenda kwanza.
pita pita kwanza, nenda wewe. Wewe dada, tunakuomba pita.
Wewe pita.
Ehe, ukitaka nimalize kabisa. Sasa hivi anadeki choo. Kaambiwa akimaliza kudeki choo afue nguo za mkewe, mkewe aende kwenye kigoma.
Sasa kaka kaka mbona mikazo zero?
Ngoja kwanza kaza babu. Sasa nataka kumwambia huyu ndo anaenda kumsaidia.
Anamwambia shoga yake kwamba kuwa mwanaume alelewi hivyo. Kuna jinsi ya kulelewa mwana.
Abduli, watu wakiwa nyuma.
Jamani haya.
Kausha babu.
Sikilizeni wangu. Sikilizeni. Pita pita kwanza, nenda wewe. Wewe dada, tunakuomba pita.
Wewe pita.
Endelea na mambo yako.
Kwani unesi anataka tusaidie
Endelea na mambo yako.
Angalia mambo mengine.
jambo letu?
Atusaidie unaenda kumsaidia nini?
Shida nini? Oa sikilizeni, oa sikiliza ndugu yangu. Mimi naambia ukweli. Mimi habari za umbea mbea sitaki. Mimi naambia ukweli, mimi naondoka.
Anajiweza.
Huyu mimi namjua. Mimi naondoka. Sasa hizo habari zenu acheni awape nyinyi kwa sababu huyu yuko wazi.
Mpishe kwanza aje akae, kaa.
Mimi namjua huyo.
Kaa kwanza usitusimamie, kaa hapo tukwambie vizuri.
Mimi baba naondoka. Mimi naondoka.
Umekuwa shobo.
Huyu mimi namjua.
Wewe nenda bwana wewe.
Bwana
Inawezekana kwa wale wale tu.
bwana
Ngoja kwanza. Ehe, ilikuwaje? Sisi tuhadisie chanzo ilikuwaje? Ulikuwa unatoka wapi, unaenda wapi na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa napita kwenye mizunguko yangu. Katika kupita kwenye mizunguko yangu nasikia kelele tu. Wangu nyingi sana. Kuna shida gani pale? Ikabidi mimi nitie miguu yangu.
Baba. Mpaka sasa hivi uko na vyombo viwili jamani. Utamaliza saa ngapi hizo sufuria kusugua jamani?
Namalizia tu.
Saa ngapi unamalizia vyombo kibao unasema unamalizia jamani? Angalia kwanza sufuria unavyoviosha. Osha vizuri basi na vitakate hivyo. Na sivyo unarudia tena. Na una kazi nyingi sana za kufanya. Saa 5.
Namalizia.
Fanya haraka haraka hapo bwana.
Vitakati lakini sasa nikifanya haraka haraka vitakuwa vitakati.
Mimi njoo inaniuma, fanya haraka. Sugua sufuria vizuri na zitakate.
Sawa, haina shida. Fanya nini? Kumwacha mimi siwezi. Ananipenda mimi. Elimetia nanga kwa kupenda tena mimi basi.
Shemeji.
Oh, vipi shemu?
Poa mzima.
Kama kawaida kama ada.
Shem, mbona unaosha vyombo?
Nimeamua tu kumsaidia mama, tunajua siku moja moja sio mbali.
Kwani anaumwa ama?
Hamna, ipo mzima kabisa.
Hivi yupo kweli?
Ipo ndani.
Ah, basi niko naomba uniitie maana niko na shida naye.
Kangu di.
Oh, jamani. Nini kumekucha tena? Kitu gani baada ya kufanya kazi zako haraka haraka ukamaliza kuendelea mambo mengine? Kuna nini?
Kuna nani sio amekuja hapa nani?
Nani? Kumekucha tena. Didi wewe mmoja au? Oh, udugu.
Oh.
Sio basi huku.
Haya.
Bwana nakwambia kila siku ukija usimame simame huko bwana. Tunaingia ndani chumba. Wewe naye nini? Mtoto mdogo na wewe fanya kazi zako.
Sasa namalizia.
Kuna kazi nyingine za kufanya.
Haya.
Ndani. Shobo tu.
Niambie.
Poa.
Naona umeniita hapa mtaani alafu macho ya watu. Hivi unaonaje macho ya watu, watu wanaona nini inakuwa haipendezi unajua. Kozi simu zipo, tuma hata message, piga hata simu. Tunamaliza issue kama hizo. So tunaitana itana watu uje kutuona rafiki yangu pendezi.
Ni kweli haipendezi. Lakini wewe wasiwasi wako nini? Mimi nimekuita hapa na shida. Najisikia vibaya toka juzi. Lakini yule mpuuzi nikimwambia atoka huku anaingilia huku. Simuelewi. Ndio maana nikakuita hapa. Unisaidie pesa.
Nikikwambia okay, mimi kukusaidia wewe ni wajibu wangu. Ila yule kukusaidia wewe sijui ni wajibu wa nani. Sisi tunakuja tunatoa hela, alafu yeye ataenda utapika ugali atakula, sio?
Yeye achana naye mpenzi wangu. Nisaidie mimi, niangalie mimi na sio yeye.
Okay, unataka bei gani?
Kwa nipe tu pesa yoyote. Na kingine pia mpenzi wangu, nikuondoe hofu. Yaani kuhusu yule mpumbavu, achana naye. Yule namuweza mimi mwenyewe. Ile ni gari langu, dereva mimi. Kwa hiyo najua mimi naliendesha vipi.
Nuni. Njoo kwanza.
Chekesha nini?
Kanichekecha ilivyotoka nyumbani kuna dogo kanichekecha. Eti alikuwa anacheza mpira kamwaga maji kwenye beseni.
Poa, sikia nikwambie wewe, kitu akili au si? Mtoto akili una.
Hapana bwana.
Umetuona hapa au si? Ndio maana unakuja unastaki staki unajichekesha, umetuona.
Ako sijawaona.
Tabia zako nazijua, afu tabia zako mimi sifagilii. Na ulichokiona hapa brother, kishia hapa hapa. Laiti nikija nikikisikia kwa mtu yoyote, hata kwa nyenyere, brother, takutoa masikio, takutoa macho. Si unaona mimi jinsi nilivyo?
Unatisha.
Natisha. Unaona kana tisha. Brother, mimi natisha. Ila tisha kwangu na roho yangu kuja kuijua hichi kinachozungumzwa hapa au ulichokiona hapa na macho yako haya mawili kisikia huko. Brother, fanyia kitu ambacho sicho. Pea.
Nalo.
Sema vivyo unalo. Oh, unajua.
Kumbe unamjua huyu.
Unajua vizuri tu. Afanya tabia za kiumbea mimi sizifikirii kishenzi. Hapa shakuwa na uchawi. Kozi kwamba unajua kama ni hela ndogo lakini tutawasiliana. Jioni nitafute, nitakutumia hela.
Sasa baby, unaondoka vipi kama hivyo jamani?
Hapo.
Kwani shida iko wapi?
Angalia wenyewe ndio kama hawa wambea kibao.
Kaka, hizi story ninazosikia mtaani hapa ni za kweli?
Hizi inahusiana na nini?
Hizo story zinahusiana wewe na mke wako. Wewe unaosha vyombo unapigwa.
Sikilia dogo. Hiyo mada ilikuwa wapi?
Kijiweni.
Na unaniambia wewe tukio wapi?
Kijiweni.
Mada ya vijiweni inaishia wapi?
Kijiweni.
Mbuzi wa Bwana Heli, shamba la Bwana Heli, kila kitu ni he.
Heli.
Basi naomba unielewe, mada zenu za vijiweni ziishie vijiweni, tena isiwe shida mimi kwenye ndoa yangu au nikiwa na mwanamke wangu, kama mnakosaga cha kuzungumza. Sijui umenielewa.
Sawa.
Mada ya kijiweni. Vipi?
Wewe vipi?
Ya Mungu, jambo lipo serious kabisa.
Sasa jambo gani?
Lipo serious kabisa.
Mbona tuacha njia panda?
Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, kwa macho yangu nimeshuhudia live kabisa.
Acha kuweka ukakasi. Sawa. Nyosha, usipinde pinde. Unaelewa? Hemu ongea kitu kinyoke. Kiume.
Kwako wewe kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Shida ni nini?
Shida ipo kwako wewe. Wakati unatoka mkeo ulimkuta?